Baada ya gavana wa Nairobi Mike Sonko kukosa kutia sahihi mswada wa bajeti ya ziada ya kaunti ya Nairobi Jumatano, sasa bunge la kaunti ya Nairobi kupitia spika Beatrice Elachi limesema kuwa bajeti iliyopitishwa ilifuata sheria kama inavyostahili.
Just respect the budget committee also of the county assembly. They did not change any or remove. What they did, they looked at the vote of every function, and that's all they dealt with. They never changed to say that we are now removed. No, they took money that was meant to go with that function.
Elachi akisema kuwa gavana Mike Sonko mwenyewe alichukua jukumu kuipa serikali kuu wizara hizi na hivyo asihusishe bunge la kaunti kwamba halifuati sheria.
Which law am I using to help him? He cannot also say that the memorandum will be on his side. No. You have transferred the functions based on Article 187 of the Constitution. You transferred. What does the Constitution say? The Constitution is the overall law that we follow in a country.
Hata hivyo, mshauri wa kisiasa wa gavana Sonko Ben Mulwa anasisitiza kuwa kuna njama ya bunge la kaunti kutofuata sheria za kuundwa kwa bajeti.
Speaker must come clean and inform Kenyans who actually authored the budget that they sat and discussed 2 weeks ago and passed. Because, in fact, in my view, what we are discussing here is a document that ended up in the assembly chambers and in the order paper from a stranger, because it did not emanate through the right procedure from the CEC Finance.
Mulwa akisisitiza kuwa bajeti hiyo haikumhusisha gavana wala wizara ya fedha ya kaunti kama ilivyotakikana, na hivyo gavana hakuwa na lingine ila kuikataa. Kurejeshwa kwa bajeti hiyo ya ziada katika bunge la Nairobi, kulingana na Elachi, kutahitilafiana na muda uliohitajika kuipitisha, na hivyo kurejelea upya ni kana kwamba anapaka tope bunge la kaunti.
No way, and there is nowhere where the Constitution envisages a situation whereby the Finance and Budget Committee can sit as a committee of the Assembly, come up with a budget, discuss the same budget, and pass the same budget. That is impunity of the highest order that must not be permitted.
The law is the Constitution. There is no any other legislation that helps us to work around. The Constitution says when you transfer a function, it goes with liabilities, assets, and resources.
Haya yakidhihirisha kuwa japo mambo yanaonekana kuwa sawa, kuna hitilafu fulani katika kaunti ya Nairobi tangu kuzinduliwa kwa idara ya NMS, huku bunge la kaunti likiwa kwenye njia panda ya ni wapi na ni nani anayepaswa kulipa maagizo. Ni idara ya NMS kupitia kwa serikali kuu au ni serikali ya kaunti kupitia kwa gavana Sonko?
What the Assembly is treating Nairobians to is a game of the musical chairs, whereby they are now beginning to operate as the prosecutor, the juror, and the judge. And it really can't go that direction.
I want to tell the governor, you know very well you need two-thirds to do anything. I don't think with COVID we will want to really fight. No, we want to see the best solution for Nairobi. And the budget committee is going to give us the best solution on how to move forward.
Huku mgawanyiko wa mawazo ukidhihirika wazi na mswada wa jinsi ya kuendesha serikali ukiendelea, swala ibuka ni muundo wa serikali hii mpya ya Nairobi inayohusisha NMS unapaswa kupangwaje? Daniel Kariuki, K24, saa 1.